Tazama Bella TV.
Kwa sababu mchungaji alishasema nitatoa gari yangu uende. Ehe, kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa siwezi panda basi. Nitakuchukua na gari yangu na dereva akupeleke uende. Lakini wakati huo tunaongea, Ali tayari alishampigia askofu huyu, anamfosi, anamtisha kama anavyonitisha mimi. Sasa mimi niseme ukweli, hakuna chochote kwangu duniani kitakachobadilisha nia ya ndani na makusudi ya Mungu, kwamba ukiniita kwa sababu ya madhabahu ya Bwana nitasimama nikimwona Mungu katika madhabahu. Ukiniwekea kitu kingine mbele ya madhabahu siwezi kuja kutumikia.
Na hizo pesa anasema anaongea kuhusu 200,000.
Yeah.
Zilikuwa pesa ngapi? Ningependa tu ufanye kitu ambacho tunataka clarification.
Hapana, deposit walituma shilingi 50,000 hii hapa.
Zilikuwa 50,000 nimeziona umemrudishia.
Nadhani hii hapa hata watu naweza waonyesha waone.
Wataona, nitawaonyesha.
Sasa Ali alipoanza kuniataki kwamba sisi ni watu wa serikali, huo mkutano ni wa watu wa serikali na kadhalika, nikamwambia Ali, please usinitishie. Umenialika kama watu umesema mchungaji wako ndo anataka. Hukuniambia serikali ndo umenialika. Jambo la kwanza. Ungeniambia serikali.
Na huyu Ali mwenyewe umefanya kazi naye before kwa okay.
Simjui. Simjui.
Hujafanya kazi naye before.
Sijawahi, simjui. Labda kama ananijua.
Kwa hiyo video ambayo ina trend, Pastor Nathan
Yeah.
Yes.
ama Bishop Nathan?
Zote yote
Zote, si ndio? Pastor Nathan Maina.
Ngoja sasa nimalize kwanza.
Aya, maliza Rose.
Unaona wakati ananitishia hivyo nikasema sasa sikiliza. Kilichotuunganisha mimi na ninyi, maana kila kiongea anataja hiyo 50,000 kwamba umepewa deposit yetu ya shilingi 50,000. Mara mwingine kapigiwa, mara mwingine kapigiwa, mara mpaka wachungaji wangu nyumbani kuna hela ya watu umechukua. Mbona watu wanatupigia huku simu? Nikasema mimi nilipo niko salama, niko mikononi mwa wachungaji. Na kama mtu anabisha, mpaka mmoja nikampa namba ya mchungaji ampigie. Hela za watu wanasema, nikamwambia mbona hata mkutano wao bado haujaanza? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Akanipigia simu, utakuja? Nikamwambia mchungaji amesema nitakuja, japo naumwa atanipa gari nije. Akasema sasa labda mimi nikwambie kweli dadangu, hii tutajiletea shida sana usipokuja kwenye mkutano, maana mkutano ni watu wa serikali. Nikamwambia mbona mara ya tatu hii unanitajia tu serikali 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 serikali.
Okay.
Hii kitu ina yani, serikali na hii umenitia madhabahu ya Mungu, why uhusishe serikali na madhabahu ya nani? Ya Mungu. Mungenipigia tangu mwanzo umeniambia kwamba kuna mtu wa serikali kaandaa mkutano wa Injili. It's okay, lakini uliniambia ni mchungaji. Sasa Ali, tusifike mbali, tusivutane. Mimi namjua Mungu wangu. Hakuna mtu yoyote chini ya jua ambaye anaweza kununua karama ya Mungu na kwa pesa yoyote ile. Sasa kwa sababu kinachomata hapa ni pesa, ndio unanitishia serikali. Ali, please, hela yenu hiyo hapo.
Nimeiona, imerudishwa, imeregeshwa.
Sasa chukua hela yako uwe na amani, na mimi nibaki na huduma ya Mungu aliye hai. Ni afadhali kula mtama mkavu pamoja na maji kuliko kula sadaka yenye machozi isiyo na furaha. Nikamwambia Ali, nikamrudishia pesa yake
kabla hata mkutano.
Kabla ya mkutano.
kabla mkutano wao haujaanza.
Okay.
Sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi nimetaka kusema maneno haya kwamba pole wale waliosikia hiyo skendo kwamba nilichukua 200,000 sio kweli. Hela waliotuma deposit ni shilingi 50,000 na ndio hii hapa nimeshawarudishia, na hata jana niliweka status. Lakini pia lugha iliyotumika kwa Ali kuniataki kwamba niwaambie hiyo jipo linaambia najua liko sehemu gani. It's okay, mimi nakubali kwamba hata angeniambia liko sehemu gani ya mwili, kila mtu ana mwili. Lakini nataka nimwambie hivi, katika wingi wa maneno hamkosekani upumbavu. Na hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Tangu imetoka hii skendo mimi nilinyamaza kwa sababu niliumia, lakini nilijaribu kuangalia kwamba nitasema nini, kwa sababu mimi ni mtu kama yeye. Lakini pia nikamwambia mchungaji, mchungaji, naomba uje uihakikishie hii jamii ya Wakenya, je, nilikuja sikuja? Na hizo 200,000 anazosema Ali mimi nimepata kutoka kwao sio kweli, message ninayo hapa. Yeah.
Mchungaji alikuja kwa show yako, kwa concert yako.
Ndio.
Aha, tuambie.
Mimi nimemkaribisha Rose kuanzia mwezi wa 9. Tumekuwa naye tukafanya
Mwezi wa 9 ni September.
Yeah.
September.
Okay.
Tulianza September mwisho, tulianza kwa Tumaini, tukatoka kwa Tumaini tukaenda Utawala, tukatoka Utawala tukaenda Likoni, tukatoka Likoni tukaenda Mariakani. Tumekuwa naye mwezi mzima tukifanya mikutano, hata akipigiwa na Ali, mimi tuko naye, mimi ndio nilimhost, mimi ndio nimleta hapa ili tufanye ile mikutano. Hata Ali anaposema alikuwa na mikutano mitano, anataja Likoni, Voi, mimi ni mchungaji niko Voi, na anataja Mariakani. Hizo mikutano zote mimi ndio nilikuwa nimeweka, lakini si tarehe moja, zilikuwa tarehe tofauti tofauti.
Yes.
Na zote Rose alikuja na ziko mtandaoni, zilikuwa live, tuko kwa Facebook Pastor Nathan Maina, zilikuwa live zote. Rose Mimi sijatapeliwa shilingi 200,000.
Jo, alisema kwamba kama mliona hiyo video ambayo inatembea, anasema kwamba wewe mwenyewe ulitapeliwa pesa pia na Rose Muhando.
Nilithibitisha 200,000 ndio.
Maybe make that very clear.
Mimi sijatapeliwa 200,000 na Rose Muhando. Na mkienda kwa mtandao mtapata mikutano yangu yote niliyomwalika Rose Muhando yote alikuja na aliperform, so mimi sijatapeliwa hata.
Hiyo siku ambayo alikuwa perform Bungoma, alikuja akafanya show kwa yako concert yako, na alikuwa mgonjwa hapo maybe
Tulikuwa na yeye na alikuwa anasema asikii vizuri. Na alikuwa ashanieleza anaenda Bungoma. Na mimi sikuwa na shida.
Yeah.
Lakini baadaye kukawa kuna maneno maneno kabla ile mkutano ijaanza, maneno maneno simu, hata mimi mwenyewe nilipigiwa simu za vitisho vitisho, mambo mambo. Ndio baadaye akaniambia mimi mkutano sitauenda. Mimi nitakaa. Na akaniambia nataka kuwarudishia pesa yao.
aka cancel.
Na akanionyesha ujumbe kabisa, mimi nimerudishia pesa yao, mimi siendi. Nikamwambia maana uendi, tuendelee na mikutano yetu. Maana alikuwa hata akienda kule akirudi, tulikuwa tuendelee tu na mikutano yetu.
Yeah.
Huyu Ali Mukhwana, huyu msanii, mnajuana kwa personally, mnajuana, mnajuana personally, aha?
Mimi tunajuana. Mimi ninajuana naye.
Na uhusiano wako na yeye umekuwa vipi in the past?
Mimi sina shida naye.
Okay.
Maana atashaimba kanisani kwetu na ndio sababu alikuwa na namba yangu akanipigia. Na tuliongea.
Na kulingana na wewe ama kulingana na wewe Rose, nini ambacho kinafanya maybe unaweza fikiria mbona yeye akaenda kwa public, mbona yeye akaenda kwa mkutano na akaongea vile aliongea? What maybe might have triggered him? Nini ilimkasirisha nini? Unaweza fikiria ni nini kweli ama sijui?
Kitu cha kwanza aliponiambia kwamba mkutano huu aliye ndani mtu wa serikali na nini, alikuwa ananitengenezea vitisho ili mimi niende kwa kutishika. Mimi siendi mahali kwa kutishika, mimi nakwenda mahali kwa sababu tumepatana. Sawa sawa. Ukinitajia Mungu inatosha, maana ndio Mungu ninayemwabudu. Ukija kuniambia kwamba mimi ni mtu wa serikali, maana yake ni kwamba umemfanya Mungu kuwa dhaifu na ukaweka kitu kingine ambacho mimi sikitumikii. Mungu aliumba kila kitu kwa utaratibu. Serikali ina mahali pake inatumikia na Mungu ana mahali pake anatumikiwa. Kwa hiyo ukiniwekea kitu kingine kwenye madhabahu ya Mungu, kaanza kunitajia mtu mwingine na sio Mungu, mimi nasikia vibaya.
Kutoka hiyo scandal ichipuke.
Unaona, nilisikia vibaya, kwa nikamrudisha.
Umeongea naye, umeongea na Ali? Have you?
Siwezi kuongea na Ali ana kwa ana kwa sababu ngoja nikwambie, unapoongea na mtu unamsikiliza kile yeye ameongea na unamsoma mtu wa namna gani. Mimi nimesoma saikolojia bro. Siwezi kukaa na Ali sahihi nikaongea naye. Ndio maana nimekuja hapa niongee, niwaambie umma sio kweli na vidhibiti evidence zote hizi hapa. Unaona, mimi siwezi kumpigia simu Ali kuongea naye kwa sababu wakati wa hasira yake tusingeweza kuongea mazuri. Na mimi nimekuja hapa sikuja kumshtaki Ali, nimekuja kuthibitishia umma kwamba madai aliyoyasema sio ya ukweli. Lakini la mwisho ambalo ningeweza kusema, nimefika hapa mbele yenu waandishi wa habari na mbele ya jamii inayoniangalia na mbele za Mungu anayenitumia, Ali, nimekusamehe. From now Ali, nimekusamehe. Ali, nimekuachilia. Ali, nitaendelea kukupenda na kukuombea. Najua kuna mahali ulipungukiwa hekima ya kimungu, lakini nakwambia kama dada nimekusamehe. Nakwambia tena kama muimbaji mwenzako nimekusamehe. Narudia kama mtumishi mwenzako wa Mungu katika madhabahu ya Kristo nimekusamehe na nimekuachilia kuanzia saa hii hapa. Na nikuombe kitu kimoja kitakachokusaidia. Unaona, katika miaka yote hii nimekaa kwenye huduma, kilichonisaidia ni kunyamaza kimya. Na usikubali mtu wawa yeyote duniani akutumie ukafanya kitu kwa faida ya mtu mwingine. Kumbuka, mimi na wewe ni waimbaji, tumepanda gari moja. Ukisema upasue tairi tunapinduka wote. Kwa hiyo niombe sana, wakati mwingine hata ukiwa na hasira kiasi gani, usithubutu kuongea. Jaribu kukaa kimya kwanza, then baadaye utaongea. Hakuna mtu ambaye anafanya maamuzi akiwa na hasira afu akafanya maamuzi mazuri. Ungetulia kwanza, unitafute dada Rose. Alafu ngoja nikuambie, mimi ni kama mwanamke, ninafanana tu na mama yako. Aibu yoyote utakayonianikia kwa watu haitakosekana kufanana na ya mama yako. Tutafanana na mama yako, hatuna utofauti mimi na mama yako. Kwa nikuombe sana Ali, ukiwa mtoto wa kiume, mtu mzima, sometimes katika maamuzi yako, sio kila vita uamue kwa kupigana ngumi. Kuna vita lazima utumie nini? Akili, ili uvuke. Kwa hiyo mimi nakupenda Ali, nakusamehe, nimekusamehe hapa, nimekuachilia kwa sababu vita mimi kwangu hii sio ya kwanza. Lakini wewe ni ndugu yangu katika Kristo na utabaki kuwa ndugu yangu milele na nitakuombea. Mungu akubariki sana.
Amen.